Kuna vitu shetani anawafunga watu. Yawezekana wamefungwa kwenye mambo kadha wa kadha, kwamba haya huwezi kuyafanya, lakini leo tunataka Yesu aingie ndani ya maisha yako, aondoe mikosi na laana, alete uzima ndani ya maisha yako. Yaani watu kama wana Yesu wako kwenye shida. Na mimi nataka niwaambie watu wa Mbeya, Yesu anawataka. Yesu anataka ingie. Yesu anataka badilisha maisha yako. Yesu anataka kuokoe. Huu sio wakati wa kukaa na dini. Huu sio wakati wa kukaa na dini bila kuokoka. Na tuna shida kubwa makanisani leo. Watu wako makanisani malevi. Acha nitaandika hata mjumbe mimi napiga tu. Hofu ya Mungu watu imeshaondoka. Na ukiwaambia sasa hiyo ni injili ya zamani, hili gombo halibadiliki. Ni lile lile. Halichuji. Vitu vyote vinachuja, lakini hili gombo limethibitishwa ni moto ulao, na linachoma na linaokoa na linaponya na linatakasa, maana neno la Mungu li hai. Yesu asipokuwepo maishani kila kitu kinaingia. Na ndio maana watu hawataki kuokoka. Wakiwahubiri injili ya kweli, wachungaji mnachukia. Wachungaji nyie taandikeni, wa Mungu ni wa Mungu, wa shetani watabaki kuwa wa shetani. Ni kupiga tu. Na kizazi cha leo hakihitaji hekima. Kizazi hiki chenyewe hakina hekima, kinahitaji injili sio na hekima. Kinamhitaji Yesu. Kizazi kisicho na hekima kinaitewa injili ya namna ile ile, dozi ile ile. Na ukiokoka katika maisha yako utaona furaha, utaona amani. Lakini sasa shetani anakutesa kwa sababu Yesu hayuko maishani. Maana unaweza ukashangaa kama hujaokoka katika maisha yako utapigwa na wachawi. Ndio faida ya kuokoka, ndio faida ya kumruhusu Yesu maishani. Kama huna Yesu atapiga chombo chako, utapata shida. Yesu akiwepo maisha yako ni salama.